At-tawrith ad-da'wi, vitu kama hizi ndio za kurithiwa. Kama leo tumerithi haya maulidi, haya maulidi hayakupatikana kiovyo, haya yamerithiwa min al-akabir, silsila mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoelezwa na doktor, mashairi, twari, hili na hili, mpaka yamefika kwetu, tumerithi. Kwa hivyo na hizi vitu vizuri ndio tuzirithi, turithi darsa za Qur'an, turithi katika adhkar, tuwarithishe vijana wetu elimu, kwa sababu leo fujo limekuwa ni lingi. Leo huja ukapambiwa mambo wewe, ile batili ukaiona ni haki na haki ukaiona ni batili kwa uchache wa elimu. Na ndio wanazuoni wetu wakafanya bidii sana. Hata na Sheikh Bereki kama mara akisema hatusiwi tena mtanga wa mato, maana mtu asitudanganye. Ikawa wanazuoni wetu wajitahidi sana tusome, kwa sababu leo ulimwengu batili hufanya haki na haki ikafanya batili. Mara kaambiwa kusoma maulidi ni bid'a. Kitu gani katika maulidi ni bid'a? Kuna kusoma Qur'ani ni bid'a. Kuna leo tu, lau mimi nitawakusanya watu naambie leo nataka tumueleze Muadhi bin Jabal au Zaid bin Haritha, nieleze tarikhi yake, hakuna makosa. Bali watu hufanya mambo ambayo kwamba hayamo kabisa. Katukula mtu wa kiulimwengu usema leo tueleze tarikhi yake, mtu wa kiulimwengu, na pengine tukiangalia hana lolote alilolifanya au aliyoyafanya mengi, pengine ametukua ardhi zetu na mengineo na kutudhulumu. Ikawa uketi sisi tukiangalia tarikhi yake, ambapo kwenye Uislamu ni kuna upana, twaweza kwa keti tukamweleza mwanachuoni yoyote na tukastafidi kama namna Mwenyezi Mungu anavyotuambia kwenye Qur'ani akitajia visa vya watu mbalimbali tustafidi. Haya yakubalika kisheria. Leo ikiwa tutaketi kueleza sira ya Sayyidul Anbiya wal Mursalin, kuna ubaya gani? Mungu akituambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hivyo ndio maulidi, maulidi ni sira. Kama hivi tukisoma alizaliwa, miujiza zote hizo ukienda shamaili ni sira ambayo kwamba kuna dharura leo tuzijue zaidi. Ni haya mawaidha, ni kitu chatakikana, ni dua, ni karamu. Hakuna kitu ambacho kwamba ndani yake chapingika ndani ya maulidi. Lakini watu kwa malengo yao na kutofahamu huja wakazileta vitu kama hizi. Kwa hivyo kuna dharura zaidi kusoma ili tuwaweke sawa na tusidanganywe, tusitolewe katika misimamo ya kisawasawa, misimamo ya haki kupelekwa katika misimamo ambayo kwamba haifuatiki na ukiangalia haiko sawa. Haya tumependa kwa ufupi kumweleza huyo ambaye kwamba ni muassis na vijana zake ambao kwamba leo ndio wamearithi, na tuambia wayashike vizuri. Haya ndiyo ya kushikwa, mambo ambayo kwamba tuliowatiwa na wazee wetu na wanazuoni wetu mema ni haya, elimu. Na ndiyo kazi ya tarika. Tarika zote nini? Ni elimu, ni kumtangaza Mtume. Hii ndio kazi ya tarika. Hakuna ngoe, hakuna nyimbo za tarabu, la, ni elimu, ni kusifiwa Mtume na kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kueleza ndio uzidi mahaba, kwa sababu kitu ukisifiwa ndio utakipenda. Leo kila mtu lamwona apenda pesa, kila mtu apenda dhahabu, kila mtu apenda sijui ni shawarma, apenda juisi kadhaa. Kwa nini? Amesifiwa na ameiona ile ladha yake. Kwa hivyo na kuna haja Mtume kuelezwa na kusifiwa mpaka wasiomjua wamjue. Falladhina amanu bihi, kisha waazzaruhu, na wakamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sisi hapa ambapo kwamba tuko twamtaja na kwenye majalisi mbalimbali. Hawa tuliowataja waliotuwekea mawalidi haya, Mwenyezi Mungu awasamehe, na mashehe zetu ambao kwamba waliotuwekea vikao kama hizi. Mwenyezi Mungu atupe mema duniani, na tukiondoka tuondoke katika hali ambayo kwamba ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa ndio nilidhihikia haya, tuambie wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.